Yupo Mungu, yupo, unaishi milele. Yupo Mungu, yupo, unaishi milele. Yupo Yesu, haleluya,
Watu wa Mungu, amen. Sijajua nani ameturoga, sijajua nani ametuharibu. Paulo aliwahi waambia Wagalatia, akasema Wagalatia, ni nani amewaroga? Wakati Mungu amedhihirishwa kwenu, kazi zake zimedhihirishwa. Leo hii tuambia watu tunataka tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu, alafu wengine ndio wanakaa kwenye viti hawaoni sababu ya kumwabudu Mungu. Wamenibariki sana Okuli, Mungu awabariki kwaya wa Okuli. Kama wote tungeimba wimbo waliokuwa naimba Okuli, kwa nini Mungu asitusamehe? Kwa nini Mungu asitutakase? Saa nyingine tunajiona tuna haki, lakini yeye anatupigania, anatulinda, anatushindia katika mengi. Wengine tusinge kuweko, lakini ashukuriwe aliyetusamehe kwa neema, aliyetusamehe kwa huruma, aliyesema na sisi akatuweka mkono juu yake. Ndio maana hayakukupata yaliyotakiwa kukupata. Hata hapa tu. Unajua wale ni wahubiri. Nimependa kale kawimbo, nimekuta moyo unatetemeka, moyo unakubali. Nasema sina haki Mungu, lakini kwa msaada kanisani. Tuje kanisani tukitegemea kumsikiliza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hata kama una shida zinaishia kanisani. Hata kama una matatizo yataishia huko huko, maana Mungu akiweka mkono juu yako, kila kitu unachoona ni tatizo kitakuwa safi, mambo yatakuwa safi. Aisee, hebu piga makofi mengi tukimbariki Mungu na tukiambia asante Mungu kwa kuweka wito mzuri namna walivyoimba Okuli leo. Ongeza kumpa Mungu sifa na utukufu. Ongeza kumpa Mungu sifa na utukufu. Mzee mmoja, Mchungaji Mwakatobe, alikuwa akiona zamani nilipokuwa naimba, alikuwa akiona tumeimba, alafu anasema mimi wanangu ninajishika hapa. Nikiona mmeimba kamemgusa, kamefika kwa Mungu, anasema je, najishika hapa kwenye, alikuwa na kakipara kidogo hapa. Na mimi leo najishika hapa. Okuli, Mungu awabariki, Mungu awajibu kuwanyanyua kwa damu ya Yesu Kristo wa. Nani nimemkwaza? Wengine ukisema ndio anasema nisema ni mimi. Kama ni kaka mko msibani, kwani hapa msibani hapa? Ni msibani tu ndio tunaruhusiwa kukaa kimsiba msiba, kimajonzi majonzi. Kwa Mungu ni furaha tupu. Halo, kwa Mungu ni furaha tupu. Amen. Hebu nianze taratibu. Hesabu. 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 Hesabu sura ile ya 14. Hesabu sura ile ya 14 na mstari ule wa kwanza. Natamani kama ungepata brother mwongozi pale, mwinjilisti wetu, ungetusomea Hesabu sura ile ya 14 mstari wa kwanza tufike wa 3.
Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3.
Ndio.
Maneno ya Mungu anasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wote wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni jangwa hili, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka.
Ndio.
Je, si afadhali turudi Misri?
Hebu sogea tena mbele.
Mstari wa 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao.
Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia.
Na 15. Kama unaweza kusogea Wafilipi 2:14 na 15. Wafilipi 2.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14 na 15.
Ndio. Ndio.
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
Amen.
Amen.
Namuomba Mungu, ngoja nianze kwenye maneno tuliyoyasoma. Nimeyatengenezea ujumbe ambao natamani kila mtu aondoke nao. Ujumbe nao una kichwa kinachosema manung'uniko huleta uharibifu. Manung'uniko huleta uharibifu. Hebu mkazie macho mwenzako, alafu nifikishie ujumbe kwake kwamba manung'uniko huleta uharibifu. Ukiwa unamwangalia, sema naye tu, usimuogope, hata kama hakuelewi, hata kama unachotaka kumsemesha ni kama hakijui, ni kama hakimuhusu. Mwangalie tena, msemeshe tena, wala usimuogope. Alafu mwambie hivi, manung'uniko huleta uharibifu. Bwana asifiwe. Bwana. Pengine niseme hivi, manung'uniko ni kitu gani? Tunaweza kusema manung'uniko yanaleta uharibifu, lakini nataka tuone neno hilo manung'uniko ni kitu gani. Na wakati mwingine inawezekana tumenung'unika bila kujijua kama ananung'unika. Pengine tukipata tafsiri yake ndiyo itatusaidia kwenda mbele na mahali tunakotaka tufike. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Manung'uniko ni kitu gani? Manung'uniko ni hali au tabia. Manung'uniko ni hali au tabia ya kutoridhika na jambo ambalo ulilitegemea kulipata, au ni tabia ambayo ulikuwa na mipango mingi na mambo mengi, pengine ulijua kabisa nitafanya hivi lakini nitapata kitu fulani. Pale ambapo hujapata kile kitu ulichokuwa unatarajia, ndipo hapo moyoni kunaanza kutengeneza maneno ya chini chini. Maneno ndani ya moyo wako yanaanza kusikika kusema chini chini. Ni kama vile mtu analalamika kwamba nilitaka kupata kitu fulani, lakini mbona sasa sikipati? Kwa hiyo anaanza kusema sema mwenyewe, na mara nyingi sio kitu ambacho saa nyingine na mwingine anaweza kujua kama unanung'unika. Bwana asifiwe. Mara nyingi sana kama ni mwanafunzi ulitegemea umesoma, ukategemea utapata matokeo mazuri. Baada ya kukosa yale matokeo, kile kinachoanza kutokea kule ndani kunavyoanza kusema sema. Saa nyingine unaona watu wengine wamefanya vizuri mtihani ule ule ambao wewe umefeli, wenzako wamefanya vizuri, na hata mwenzako akipita unaweza ukashangaa, unaanza kumwambia anajifanya tu ana akili. Kwa nini unasema anajifanya tu ana akili? Kwa sababu wewe hujapata kile ambacho ulitakiwa, na hapo bila kujijua unajikuta unafanya nini? Unanung'unika. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Wale ambao pengine tunalima mashamba, unaweza kulima shamba vizuri, lakini unategemea kuvuna magunia 10, lakini ukashangaa umevuna magunia 2. Sikiliza kinachotokea, unaona mwenzako alilima kashamba kadogo, alafu wewe ulilima kubwa, unashangaa yeye amepata kukuzidi wewe. Hapo ndipo unapoweza kuona moyoni kuweza kusema hapa sio bure, huyu ni lazima kuna nguvu anatumia, pengine ameenda kwa washirikina ndio maana amepata. Sikiliza, unapoanza kumtazama mtu Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani tuzungumze aina ya maisha hayo ya manung'uniko, namna ambavyo Wakristo tunakwama. Natamani hivyo, na asubuhi nimezungumza hivi, Mungu alijifunua sana kwa taifa la Israeli. Tukumbuke taifa la Israeli kule kwenda utumwani na kutumikia na safari yao yote kutoka kule mpaka nchi ya ahadi ni mfano wa maisha yetu, ni mfano wa jinsi gani ambavyo kanisa linataka kuwa na linaweza kupita katika mipito mbalimbali, na kwa sababu ya hiyo mifano tunajifunza mengi kutoka kule. Biblia inasema Mungu alipotaka kwenda kuwatoa wana wa Israeli aliamua kujifunua kwa Musa, lakini sio kwa Musa peke yake, alienda kujifunua mpaka kwa wana wa Israeli wenyewe Musa alipofika. Na ndio maana Musa alipokuwa akipokea maono hayo, kilichotokea aliona kijiti kinawaka alafu akiteketee. Fikiri ni wewe unatembea, bado unatembea, unakuta kijiti kinawaka moto, na moto huu unauona wewe tu. Mimi sielewi kama kuna watu wengine walikuwa wanaona. Mimi nadhani ni Musa peke yake alikuwa anaona kijiti kinawaka, lakini hakifanyi nini? Hakiteketei. Na ndipo Musa alipoza akasema, nitageuka niangalie maono haya. Alipogeuka ndipo Mungu akaanza kusema na yeye. Alisema na Musa habari za kule Misri jinsi itakavyokuwa. Na Musa alikuwa na ya kujitetea kwa Mungu, akamwambia Mungu, sikiliza, Farao namfahamu, ni mtu mwenye moyo mgumu, sidhani kama atakubali kirahisi kunipa hao watu ili niwalete kwenye nchi unayonituma. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Mungu akasema, sikiliza, mimi ni Mungu, hakuna aliye juu yangu. Haleluya. Mungu akamwambia Farao, akamwambia Musa, akasema sikiliza Musa, hiyo fimbo uliyoishika mkononi, mimi nitaenda kujitukuza kupitia hiyo fimbo, itakutengenezea mambo mengi. Wana wa Israeli watajua mimi ni Mungu, watajua mimi ndiye niliyekutuma. Na ndio maana hata alipoulizwa wewe ni nani, alisema mimi ni niko ambaye niko. Sikiliza nikwambie, pengine itakusaidia. Musa akaondoka akafika kule. Alipofika alienda na kishindo chote, akitegemea mambo yatakuwa yamenyoka tu. Alipofika kule kwa Farao, akajaribu kuitupa, akaitupa ile fimbo chini, sikiliza, ikabadilika kuwa nyoka. Unajua tunasema tu leo tuchukue fimbo hapo tuitupe hapa, ile nyoka hata baki mtu humu ndani. Nakwambia kweli, hata kama tunasema tunasali, itokee tu tunachukua fimbo hapa alafu tunaitupa hapa likawa joka, tunakuta tunafanya hivi, nakwambia humu ndani hata baki mtu. Halo, Bwana asifiwe. Hebu piga picha, hebu piga picha. Lakini Musa alimwamini Mungu, alimwamini Mungu kweli, na Mungu alianza kujitukuza kupitia Musa. Kumbuka, alikuta tu maji yakabadilika kuwa damu. Wanajaribu kuingia kwenye kuchota maji, pengine ya kunywa, pengine ya kupikia, unakuta damu. Hata kama umejenga nyumba mwenyewe, unaweza ukakimbilia nje, unaenda kwa mwenzako, unakuta naye anasema na ya kwangu nayo yamebadilika kuwa damu. Hebu fikiria, Mungu alijitukuza kwa kumwonyesha kwamba yeye ni Mungu. Sikiliza, akakuta vyura mahali, yani vimejaa mpaka mahali unalala, unalala na vyura navyo vinapiga. Sidhani kama ningekuwa mimi na wewe tungeweza kulala vyura vilale mahali unapolala wewe. Halo, Bwana asifiwe. Sijui kama niko na watu hapo. Hebu sikiliza, yalitokea mengi mengi mengi, ningeweza kuyataja, maana ya somo yangu haliko huko. Kuna mahali nataka tuende, lakini nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu aliweza kujitukuza. Zilipita wakati kulikuja nzige, nzige zikawa nyingi mpaka ikawa giza. Sikiliza nikwambie, kama zingetokea nzige huku kukawa giza, sidhani kama mtu anaweza saizi saa sita ngapi, alafu itokee tu nzige wanapita angani, alafu kumekuwa giza, hatuonani humu ndani, kila mmoja atasema ni mwisho wa dunia.
Humu ndani hamwezi kukalika. Halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anamuonyesha Farao kwamba mimi ni Mungu, mpaka inafika mahali Mungu anaamua kuwaua wazaliwa wa kwanza wote, kila nyumba, kila uliye na katoto ka kwanza kanakufa, kila nyumba na msiba. Unaenda kwa jirani na analia, hey, unaingia nyumba hii na analia, hey. Mwingine waka itata Wanyakyusa itata itata, analia. Mwingine na analia kwa kwake kindani, na analia kindani, mwingine analia kia mtu cha kwake. Nini? Kila nyumba imefiwa. Na hapo ndipo Farao akasema, ise huyo Mungu ni kama sio wa ajabu, njoo tuwaruhusu watu hao waende. Biblia inasema wakawaruhusu watu waende. Ngoja nikwambie, inawezekana yako mambo kwako yanagoma, lakini yanagoma ni kwako, kwa Mungu hayawezi kugoma, kwa sababu yeye hashindwi. Unaweza kwa namna ndogo, unaweza kwa namna ndogo, unatakiwa kuwaza kwa namna kubwa. Shida iko wapi? Shida iko kwenye namna ya kumwamini Mungu, namna ya kujua Mungu yuko. Mambo ni magumu kwa sababu tunajua Mungu ni wa kawaida tu. Wewe nikwambie, Mungu hazoeleki. Mungu hazoeleki, watu wa Mungu. Mungu hazoeleki. Mungu hazoeleki. Mungu ni yule yule ambaye alikuwepo zamani zile, na ndio huyu sasa ambaye tunamwabudu usiku na mchana. Haleluya, haleluya kanisa. Biblia inasema baada ya Farao kuwaruhusu, wakaanza safari, wakatembea, wakatembea, lakini walifika mahali Biblia inasema wakaanza kumnung'unikia Mungu. Kwenye mstari tuliosoma, wakaanza kumwambia Mungu, Mungu, kwa nini umetuleta huku? Mbona tunataka kufa? Ni bora tungekuwa kule kule Misri. Maana yake nini? Maana yake wangeendelea kuwa watumwa, wangeendelea kutumikishwa. Mungu akaona, mbona hawa wananinung'unikia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Mwangoza ameendelea kusoma pale mbele. Biblia inasema Mungu akasema, kwa sababu mmeninung'unikia, kwa sababu mmeninung'unikia. Sikiliza, niliwaahidi kufika nchi ya ahadi, lakini hamutafika. Watoto wenu ndio watakaofika, ninyi hamutafika. Sikiliza nikwambie, inawezekana kwenye mambo yako, inawezekana kwenye shughuli zako, inawezekana kwenye masomo yako, inawezekana kwenye namna ambavyo unatafuta kazi au na namna nyingine yoyote, au kwenye biashara yoyote, ukamnung'unikia Mungu, ukasahau namna alivyokupigania, ukasahau namna alivyokushindia. Wewe upo hapa unameremeta na kumeremeta, wenzako uliyezaliwa nao walishazikwa siku nyingi. Mungu bado anabaki kuwa Mungu wa kwako. Leo hii unamnung'unikia kwenye moyo wa kwako, kwenye familia ya kwako unainung'unikia. Sikiliza, unaponung'unika kinachotokea ni kusimamishwa kwa uwepo wa Mungu. Halo, Bwana asifiwe. Tupungiane mikono kama tunaelewana. Hata kama upendi kusikia maneno haya, tupungiane mkono, tupungiane mkono, upungiane mkono. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa nini makanisa yetu yanakuwa kama hivi yalivyo? Kwa nini vikundi vyetu vinakuwa kama vilivyo? Unajua, leo nimesifu, nimeona Wakuli wameimba vizuri. Msishangae watoto wazuri wa Wakuli, vijana wenzangu wazuri. Unapoanza kunung'unika, kwaya haiwezi kuwa kama hivyo. Unaweza kumnung'unikia mwalimu, unaweza kumnung'unikia kiongozi, lakini kumbe shida ya Mungu sio wanung'unikia hao. Kumbe shida ya Mungu umgeukie, umwambie tunakuhitaji hapa Wakuli, tunakuhitaji hapa kwaya kuu, tunakuhitaji hapa kwenye uongozi. Inawezekana umewanung'unikia watoto wako, ulipokuta hawaeleweki. Ni kweli hawaeleweki.
Inawezekana ni kweli ulifeli, ni kweli ulifeli, lakini ni hatua zipi zilitakiwa uchukue? Ulitakiwa uchukue kusogea kwa Mungu, kwa sababu uweza wa Mungu umethibitika. Mungu anaweza kila kitu. Umethibitika kwamba kuna mtu humu ndani hajui Mungu ni nani na ana uwezo gani. Bahati nzuri tu kila mtu anajua, hata ambao unafikiri hatari. Kwa naongea na mtu mmoja, katika kuongea naye alichothibitisha akasema, hey, ila Mungu yupo, Mungu yupo. Aliponichanganya pale aliposema Mungu anatembea na watu wote tu, wewe unafikiri anatembea tu na wewe peke yako? Hata mimi kwangu yuko. Na mimi nikamwambia ni kweli. Lakini maisha gani anaishi kama kweli ana Mungu? Maisha gani anaishi? Unashangaa maisha anayoishi ni tofauti. Wana wa Israeli hawakukusudiwa kuuawa jangwani au kufa jangwani. Kilichowafanya wafe jangwani, warithi watoto wao, ni manung'uniko, ni maneno ya chini chini. Ukikuta tu wewe unakuwa na maneno ya chini chini kwa wenzako, subiri, yaani nikwambiage tu ukweli, safari imesimama. Hata kama tukodoleane macho, tusiogopane, tuambizane ukweli. Yaani hivi, ukikuta wewe siku zote ni mtu wa lawama, mwenzako akiimba vizuri ni kulaumu tu, unampanga huyo huyo tu, unampanga huyo huyo tu, ndio utampanga nani? Watu kukupanga unaimba ni sauti halieleweki, tunampanga naye imba vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukikuta tu moyoni kunakuja kunasema kunaanza kunung'unika. Sikiliza, safari yako ya kwenda mbinguni imesimama, haiendelei. Nachosema namna hii, wako watu wamekwama kwenye safari ya kwenda mbinguni ni kwa sababu ya manung'uniko. Walinung'unikia jambo fulani, Mungu akasitisha mkataba, akasema hawa ngoja wanyamaze kimya. Sawa, sio kwamba hawakosei, wanaweza kukosea, lakini hatujapewa nafasi ya kuwahukumu, ni Mungu peke yake. Wanaweza kuwa kiongozi akakosea, kwani kiongozi ndio akosei? Anakosea, kwani yeye ni malaika? Sio malaika, anaweza kukosea. Lakini hata akikosea, hatua yetu sisi tuende kwa Mungu, tumwambie Mungu aturehemu, sambamba na wimbo walioimba wenye kwaya kwamba Bwana turehemu, sisi sio wakamilifu, tunahitaji msaada wa kwako. Tukitembea porini, wewe uturudishe kwenye njia sahihi. Sawa, mume wako anakosea, ni kweli anakosea, ni kweli unachokisema, lakini kibiblia huruhusiwi kwanza kunung'unika kwa ajili yake. Unapoanza kunung'unika ise, baraka zinaondoka, baraka zinaondoka, baraka zinaondoka. Unapoanza kunung'unika ni sawa na kumchimbia shimo, unachukua mwenyewe kwa mikono yako, unaanza kumsukumia ndani kwenye shimo. Aise, akiingia ndani mume wako, wewe umepona. Halo, mlioko kwenye ndoa, tuseme taratibu, uwe mwanamume uwe mwanamke, mke wako akiingia kwenye ndoa, wewe akiingia kwenye shimo, wewe umepona? Utaishi na nani? Maana tumeunganika namna hii, na kwa sababu tumeunganika, baraka za kwake ni baraka za kwako. Unapoanza kunung'unika kwa sababu yake, unafunga milango ya baraka, haiwezi kuonekana tena. Unaponung'unika juu ya watoto wako, sikiliza nikwambie, milango inakuwa imefungwa, hata kama wanakosea. Nini tufanye? Tunachopaswa ni kuweka tumaini, ni kumwambia Mungu, sikiliza Mungu, iko siku najua utambadilisha. Ni kweli ananifinyaga hata kama naenda kanisani, lakini kuna siku utambadilisha, hata baki hivi, sitafinywa hivi siku zote za maisha yangu. Mungu nakuambia, naomba ushughulike na mume wangu, naomba ushughulike na mke wangu. Ili nini? Ili Mungu ambadilishe, asikae kwenye ile tabia. Bahati mbaya hatufanyi hivyo. Tunachofanya, tunaenda kwenye madhabahu, tunanung'unika.
Mimi nakuangalia na wewe uniangalie, tukodoleane macho. Kweli Mungu alitaka uwe hivi? Jamani, kweli Mungu alitaka uwe hivi? Angalia kilichokukwamisha hapa ni kuwanung'unikia wenzako. Angalia kilichokukwamisha hapa ni kuwanenea maneno magumu wenzako, kwa sababu ukianza kunung'unika lazima kutaanza kutokea maneno magumu kwenye kinywa chako. Na ndio maana ukienda kule kwenye Malaki anasema maneno yenu yamekuwa magumu mbele zangu, hata mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida, ni afadhali kuendelea na uovu. Na ndio maana Mungu anajibu kwenye kitabu hiki, anasema hivi, nilifikiri mtafika Kanaani, sasa hamwezi kufika Kanaani. Nani anapanga na Mungu? Ni Mungu peke yake. Mungu haingiliwi kwenye nafasi yake. Hata wewe ungesema Mungu amekosea, yeye kwake ni sawasawa. Hata ungedhani hivyo, anaweza kuamua hata kamchukua mkeo, yeye ndiye ameamua. Hata anaweza kumchukua mume wako, yeye ndiye ameamua. Hauwezi kumgomea ukasema mbona Mungu umechukua mume wangu, mbona umechukua mkeo, alafu umkasirikie. Nani aliyekupa? Aliyekupa ni nani? Unajua tunakuwa tuko wengi tu, tubinti twingi, tuvulana twingi, mnaanza mnapendana tu kwenye kakichochoro huko, alafu inakuwa ndoa. Eti sasa hivi wewe unajifanya wewe ni bosi wa Mungu. Mungu akifanya unamkasirikia, una maneno magumu juu yake na unaona hafai kabisa, unaona hafai kabisa, unasema Mungu hafai kabisa. Amechukua mke wangu, amechukua mume wangu. Sikiliza, yeye hajali kusema wewe ni mjane, yeye hajali. Yeye aliyekupa akiamua kuchukua anachukua. Unakasirika bure, unakasirika bure. Mimi nilidhani hata kama umefeli usimkasirikie Mungu. Nini cha kufanya? Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, mimi umeniandikia nini katika maisha yangu? Sikiliza nikwambie, anaweza kusoma na mambo yakagoma, lakini wewe unaweza usisome, lakini Bwana akiweka mkono utainuka tu, utainuka tu, utainuka tu, utainuka tu, utainuka tu. Ndio utainuka, wala huwezi kubaki hivyo ulivyo. Bwana atakuinua, Bwana atakuinua. Na ndio maana hakuna sababu ya kusemana semana, hakuna sababu ya kunung'unikia uongozi, hakuna sababu ya kunung'unikia wazazi wetu, maana nao tunawanung'unikia kweli. Tunaanza kuwaambia wazazi hawa, bwana wangenisomesha mimi ningekuwa naendesha ndege. Ni kweli, lakini hawakuwa na uwezo. Kutokuwa na uwezo kwa wazazi wako hakusababishi huna maisha, hakusababishi kwamba eti Mungu hana njia nyingine. Mungu ana njia nyingi. Namjua Mungu aliye na njia nyingi. Namjua Mungu aliye na njia nyingi. Namjua Mungu aliye na njia nyingi. Unaweza kwenda hospitalini na kaugonjwa kako hako kakashindikana kupona, na kule wakasema wewe haiwezekaniki, lakini kwa Mungu sivyo. Ukienda kiweka tiki, kaugonjwa kako kanakauka, ni kakubwa tu kwako, lakini kwa Mungu ni zaidi. Kwa Mungu ni zaidi. Akiweka mkono hakuna cha kusema huu ugonjwa mkubwa. Na ndio maana mimi nakwambia, kama nyakati tunazopita ni nyakati ambazo upepo uko mwingi, pengine nikusemesheko, kikitokea kimbunga, kwa mfano kimetoka huku kinakuja huku, na wewe unapandisha, alafu kikakufikia, unajua zoezi linalotokea kinapotoka namna hiyo, wote tunafumba macho, kimbunga hiki kipite, unafumba macho alafu kinapita, unafumba macho, unatembea, si unafumba macho umesimama, si ndio? Bwana asifiwe. Na ukifumba macho umesimama, alafu kinapita, wewe unaendelea kufanya nini? Kutembea. Nini nataka nikupe mfano? Maana yake ni hivi, katika Korogwe, wala sio la kijana yule. Kila mtu ana la kwake. Huyu la kwake naye linamuumiza kwa sehemu, lakini hata kama yanatuumiza, sikiliza, hatuna njia nyingine, tuna njia ya kumgeukia Mungu tu peke yake, tukaanza kumuomba. Shida ya Wakristo, hatutaki kukaa katika namna ya kuomba, tunataka kukaa katika namna yetu wenyewe, na ndio maana hapo tunashindwa. Kwa nini tunashindwa? Kwa sababu kama ukishona mdomo utakulaje chakula? Wenzako wanaenda kula, wewe mdomo uko tu hivi. Wakishiba unaanza kusema njaa inaniuma. Mungu ameturuhusu tuombe chochote, ameturuhusu tuombe chochote kwake na yeye atatutendea. Na kwa sababu ameturuhusu ni kwa sababu hata namna tulivyo kwenye kipindi hiki ni kigumu. Mwambie rafiki yako ni kigumu. Pengine haelewi tena, mwambie ni kigumu. Kipindi hiki dunia haielewi inaenda wapi. Kina magonjwa mengi hatari. Korona ndo usiseme. Inatufanya nikimwona Mwangosi pale niwe namkimbia, nisikae naye karibu. Zamani tulikuwa tunashikana na mikono, lakini sasa hivi akitaka kumsogea namwambia, "Hey, Mwangosi, Mwangosi, simama kwanza pale." Kwa nini? Kimekuwa kipindi kigumu. Hata wana wa Israeli walikuwa wanakutana na majaribu mbalimbali, walikuwa wanakutana na kila namna ya upepo, lakini ambacho wao walifanikiwa ni kurudi kwa Mungu. Bahati mbaya sisi hatutaki kurudi kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, hata kama wanasema korona inaua, ndiyo inaua, lakini mimi najua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atanipigania. Mimi najua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atakupigania, hawezi kukuacha ufe. Shida ni kujiunganisha pamoja naye, ni kumwambia Mungu tunapita kwenye huu upepo na hatudhuriki, tunapita kwenye huu upepo na hatudhuriki. Tunamwambia na mke wangu atapita, tunamwambia na mama yangu atapita, tunamwambia oh, na watoto wangu watapita. Na namna unavyowavusha kwenye hiki kipindi, sikiliza, hata kufa mtu, hata kufa mtu, hata kufa mtu. Ngoja nikwambie, hata kama hujasema wewe, lakini wewe una faida. Sema una faida. Usipokuwepo ningemhubiria nani? Faida ya kwanza, nisingesimama hapa, ningevihubiria viti, kwani vingenijibu? Na mimi ngoja nikutamkie kwa hili jambo, kwa huu upepo wa korona, hafi mtu Nzovwe, hafi mtu Nzovwe, hafi mtu Nzovwe, hafi mtu Nzovwe, hafi mtu Nzovwe. Hata kama uelewi, lakini tuko kwenye madhabahu, umejipanga kufa, mimi nafuta wazo la kufa, mimi nakupa wazo la kusonga mbele. Umejipanga uwe masikini, mimi nafuta huo umasikini. Nataka Bwana akuinue, nataka Bwana akufanikishe, nataka Bwana akufanikishe. Kuna mtu alinishangaza sana, kumbe anataka umasikini bwana. Nilimfikiri, nilishindwa kuelewa. Yaani anataka akifika sehemu, mimi sina kitu, mimi sina kitu, ili watu wamhurumie, asema wewe kweli mwenzetu una kitu, wampepo, wampepo. Mimi siku moja nikamwambia, kwa nini tusiombe katika mazingira haya? Utoke katika mazingira haya. Akawa haamini kwamba tukiomba Mungu atabadilisha. Ila naamini kwamba nikienda kuomba kwa mtu watafanya nini? Watanipa. Mimi nikamwona mtu wa ajabu. Sikiliza, wanadamu watakuhudumia kwa muda, watachoka na wewe, lakini Bwana hawezi kuchoka na wewe. Anakulinda usiku na mchana. Ukilala unakuwa mfano wa watu waliokufa, lakini Bwana anakunyenyua, unaendelea tena. Nguvu za giza hata zinapanga kwamba huyu jamaa afe, wanakuta kesho unaendelea kuimba, kesho unaendelea kunenepa, wanashangaa. Na ndio maana tunasema hata kama umekuta umefanya jambo moja zuri, sikiliza, kimbilia kwenye msalaba, uambie msalaba nahitaji ulinzi. Shida hatukimbilii kwenye msalaba, ndio maana tunapigwa. Lakini tungekuwa tunakimbilia kwenye msalaba, vitu vyetu visingeharibika, mambo yetu yasingeharibika. Kwa nini? Kwa sababu Mkiimba vizuri kama leo, okuli, okuli. Wanangu okuli. Ngoja niseme hivi vijana wenzangu, hata mkiimba vizuri kama leo, mkimaliza kila mtu aseme Mungu sikiliza, tupe kuimba tena kesho, maadui zetu wasitupate. Jifiche kwa Bwana, jifiche kwa Bwana. Kwa nini? Tunapoimba hapa iko miungu humu ndani, mingine ipo ingia kanisani ipo, alafu unafika huko nje unashangaa uliyeimba sana, vichomi vinatoka wapi? Wakati tulikuwa kumtukuza Mungu. Hivyo vichomi vishindwe katika jina la Yesu, hivyo vichomi vishindwe katika jina la Yesu. Kipawa kikiinuka, usifikiri wanaokupinga wanatoka mbali, wanatoka hapo hapo. Haleluya, haleluya. Wakiona umefanikiwa, saa nyingine umenunua na kagari, saa nyingine sijui umekuwa na nini. Usifikiri wanaokupinga wanatoka mbali, wanaanza tu, wewe anajivuna siku hizi. Yaani mtu huyu anajivuna siku hizi. Unajaribu kujipeleleza. Nilikuwa naishi nao zamani vizuri tu, sasa mimi najivuna nini tena? Unajaribu saa nyingine uwasalimie mpaka ukae na chini, haisaidii. Kwa wanadamu haisaidii. Hatungepiga magoti, haisaidii. Hatungenyenyekea, haisaidii. Kinachosaidia ni kwenda msalabani. Kinachosaidia ni kwenda msalabani, ni kujificha kwa Yesu, ni kumwambia Yesu, endelea kunitunza. Wakitaka kuja, ndio Biblia inasema wanakutuna waka, wanakuta unazidi kustawi. Wakitegemea unakufa leo, wanakuta kesho upo. Umekufa kesho, wanakuta kesho kutwa upo. Wanasema labda wiki hii, wanakuta wiki lijalo upo, ndo kakitambi kanaongezeka. Wanabaki wanajiuliza, huyu jamaa na nini? Kumbe una jina la Yesu, kumbe una jina lenye nguvu, kumbe una jina lenye mamlaka. Wanashangaa wanapofikiri huolewi, wanashangaa unawapelekea kadi hao hao maadui, na mwaka huu lazima uolewe, mwaka huu lazima mambo yawe sawa, mwaka huu lazima mambo yawe sawa. Saa nyingine mapepo yana fujo, mimi kuna vitu vinaniuzi. Saa nyingine mapepo yana fujo bwana. Unapoliambia toka mwa mtu huyu, na lenyewe nasema si tumezuia huyu asiolewe. Binti wa watu anasubiri mwanaume aje, alafu kumbe lenyewe ndio limesubiri, halitaki aolewe. Unaliambia kwa nini unakaa humu? Unashangaa yule, sisi hatutaki asome. Hatutaki asome, afa anapindua na kamdomo. Hatutaki asome. Alafu nayauliza, wewe ni nani? Wengine walioyamiliki yale mapepo walikufa siku nyingi, hawapo kwenye maisha. Sikiliza nikwambie, kwa neno la kinabii kabisa, kama kuna mtu alishikiliwa humu ndani kwa mambo yako na shughuli zao, ziachie kwa damu ya Yesu, ziachie kwa damu ya Yesu, ziachie kwa damu ya Yesu, ziachie kwa damu ya Yesu. Sikiliza, maisha ya waliokufa yalishaisha. Huyu ana maisha ya kwake, kwa nini ufuatilie ya kwake? Kama ulishindwa ya kwako, aze ulishindwa wewe, mimi siwezi kushindwa. Kwa nini? Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Mwambie jirani yako, mwambie jina la Yesu. Msemeshe tena, mwambie jina la Yesu. Mwambie ni moto, mwambie ni moto. Sema fire. Haiwezekaniki. Wengine ndio walikuwa wa kutusaidia, wamekauka kama sisi. Kwa nini? Mipepo imekamata, nguvu za giza zimewakamata. Aisee, unajua kuna wakati mwingine mie huwa naingiwaga na hasira, yaani hata kama nilichoka alafu nikaona pepo lina kiburi namna hiyo, aisee, naliacha kwanza, nageuka kwa Mungu. Nani zaidi, pepo au Mungu? Njoo urudi kwenye pepo, unashangaa pepo anasema sasa hapo tunaondoka tu, hapo tunaondoka tu. Sikiliza watu wa Mungu, sikiliza watu wa Mungu. Inawezekana ukaona tunakuchosha, lakini nikwambie iko siri ndani ya jina la Yesu. Ipo siri ndani ya Jina la Yesu. Ipo siri, ipo siri. Yeye alimaliza pale msalabani kwa ajili ya shida zetu na matatizo yetu, na wakati huu watabaki wanaotumainia jina la Bwana tu. Halo, tuangaliane macho. Kuna sentensi nahitaji ziwe na usisitizo kwako. Wakati huu watabaki wale ambao wanalitaja jina la Yesu kwa kumaanisha, lakini wale ambao ni kama maigizo. Unaangalia mwema kina Wema Sepetu wanaigiza ni mke wa mtu, kumbe sio mke wa mtu. Sasa nakusaidia nini? Dunia inasema wewe ni mke wa mtu, alafu kumbe wewe sio mke wa nani? Wa mtu. Ndicho kinachotokea kanisani. Kuna wenzetu wameingia, tunafikiri tuko pamoja, kumbe hatuko pamoja. Tunafikiri tunamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na wao, kumbe hatuabudu Mungu mmoja. Unafikiri tunaimba pamoja nao, na ndio maana hata kuimba, imba wewe kama wewe, imba kabisa kwa kumaanisha. Kwa nini kwa kumaanisha? Unafikiri aliyeko kushoto ni mwenzako, mnaimba pamoja naye, kumbe na yeye ana kazi yake. Na ndio maana saa nyingine mambo yanaanza kuyumba, kanisa linaanza kuyumba, alo vikundi vinaanza kuyumba, mambo yanaanza kuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu watendaji wa ibilisi nao wako humo humo. Utasema unaniambiaje? Kwa Yesu alichagua wanafunzi 12. Wale wanafunzi Yesu alifunga na kuomba kuwachagua. Si umesoma maandiko haya? Yuda alitokea wapi? Yuda Iskariot aliyemsaliti Yesu alitoka wapi? Nje. Na kwa taarifa yako, wanaopiga vichomi wako humu humu. Na ndio maana wengine wanasema njoo tung'atuane macho, wanasema ana kazi yake. Tukisema piga makofi, unakuta anafanya tu hivi, Yesu hayupo. Kumbe nini? Shida ni Yuda Iskarioti. Sawa, njoo tuendelee na safari, uendelee kuwa Yuda Iskarioti, sawa, lakini safari inaendelea, tuone nani atabomoka. Usipate shida, hata kiwa mchawi na anaimba, mwacha imbe, lakini wewe ukiimba katika roho na kweli ni sawa na kukutanisha broko, tofali yenye broko na tofali ya kawaida. Tofali lipi litapasuka? Na udongo. Mwambie jirani yako sio mpiga debe. Hata kama hataki mseme sio mpiga debe. Hata kama hataki, wewe mtikise, mwambie sio mpiga debe. Mwambie ingia moja kwa moja. Safari ya kwenda mbinguni ni ya kujikana, ni ya kusafiri. Ukiwa mpiga debe sawa, utatuonyesha magari sawa, lakini wewe huendi. Hapo ndo tunaanza kuchukiana. Mwambie hapo hapo ndo panakorea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa unaweza kupiga makofi. Unaweza kumwambia Mungu, hata amekulinda upo hapo, hata amekupigania upo hapa. Unaweza kuongeza makofi, unaweza kumpa heshima, unaweza kumpa utukufu, unaweza kumwinua. Ashukuriwe Emanueli, ashukuriwe Simba wa kabila la Yuda. Hata tukipiga makofi kwake, tunasalenda kwake, tunaamua Yesu awe Mungu wetu, tumemchagua, tuendelee kusimama naye. Ukiwa mtoto, sikiliza, simama na Yesu, simama na Yesu, simama na Yesu. Hata wakikuletea maneno ya kukufuruga, sikiliza nikwambie, usikubali kufurugwa, waachie wenyewe, wewe endelea na safari. Ukiwa dereva unaendesha gari, unaangalia kila mtu anayekuita nje, utakuta gari lako liko kwenye korongo. Hata kama hujawahi kuwa dereva, kawaangaliage madereva. Ukimsemesha unataka muangalie, unashangaa amefanya hivi, yuko kwenye usukani, huyu anaenda. Nakwambia hivi, ukiwa dereva alafu kila naye kusalimia unatoa mpaka shingo kule nje, alafu nakaa sekunde kadhaa kumwangalia tu aliyeko nje, Utashangaa gari lako liko kwenye nini? Liko kwenye korongo. Juzi nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, Mwangosi, Jumapili ile nilienda kusali kule Mwanjelwa, kuna kanisa sijui inaitwa nini? Living Covenant kama sikosei. Mimi sikuuliza uliza sana. Sasa nilipoanza huduma kuna kitu kilinishangaza. Mapepo yakaanza kulipuka mle ndani. Yalipolipuka nikakuta yule mbaba wa kule anasemaje? Anamuonyesha yule mwenye picha kwamba nani hivyo, yaani eti achukue wale ambao wanalipuka nini? Mapepo. Sasa mimi nikajiuliza, sasa akichukua ili iwe nini? Baadaye nikaja kujifunza, Roho Mtakatifu akanisemesha, huyu anataka watu wasemage kanisa lile lina nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hiyo anataka picha zile zipigwe kule. Alafu mimi nikajiuliza, alafu hata wakijua hivi inawasaidia nini? Maana leo sio kesho na kesho sio kesho kutwa. Mambo ya kiroho ni magumu kidogo, ni magumu kidogo. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, hata kama huoni kama Yesu anaonekana, bado Yesu yuko pamoja na wewe. Hata kama unadhani kabisa Yesu yuko kwa watu fulani, kwako hayuko, mimi nikutangazie, Yesu yuko pamoja na wewe. Na hakujua kama na mimi wakati nahubiri nilikuwa nachukua za kuweka kwenye YouTube. Kama sasa hivi ninapohubiri naweka za kuweka kwenye YouTube. Lakini mimi sikutaka kujionyesha kivile, wala hilo halikunipa shida sana sana. Kwa nini? Leo sio kesho. Leo tunaweza kupata nguvu kubwa, lakini inawezekana kesho tusipate. Kwani wana wa Israeli walipenda kwenda kupita jangwani Mwangosi? Ila walipitishwa jangwani. Mahali ulipo inawezekana ni jangwa. Ni Mungu peke yake anaweza kukubadilisha. Ni Mungu peke yake anaweza kuotesha majani. Mahali ulipo unaweza kuona una hela, watu wanakudharau. Ndio, ni leo, kesho yako huijui. Kesho yako ina jambo jingine, kesho yako ina namna nyingine. Ukimdharau mtu leo, kesho humjui. Kesho atakuja kivingine, kesho atainuliwa kivingine. Ninachokusihi mtu wa Mungu, ninakusihi kwa namna moja ama nyingine, hata kama unanisikiliza kwenye YouTube, kesho yako huijui, kesho yako huijui. Sikiliza mtu wa Mungu, hebu anza kujitabiria kwamba Mungu atabadilisha maisha yangu. Ni kuondoka kwenye namna ya kunung'unika. Anza kuondoka huko, njoo kumwinua Mungu, njoo tumpe Mungu sifa. Unapompa sifa, ndipo yeye anashughulika na mambo ya kwako. Simama, simama. Umenung'unikia mangapi? Umenung'unikia mangapi? Nataka kujiulize mwenyewe, umenung'unikia mangapi? Ni kweli wenzako wote wamefanikiwa, mliosoma nao wamefanikiwa, ni kweli wameolewa, ni kweli wameoa, ni kweli kabisa unachokisema ni sahihi, lakini ukimnung'unikia Mungu usifikiri ni sawa. Haiwezi kuwa sawa. Mungu hanung'unikiwi, Mungu hanung'unikiwi. Yeye huwa tunamuinua hata mahali nadhani haiwezekaniki, yeye anaweza. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walipofikiri hawezi kuwavusha bahari ya Shamu, Mungu aliwavusha kwenye bahari ya Shamu. Natamani kesho yako uwe umevuka bahari ya Shamu, uwe umelishinda ile jangwa, uwe umesimama. Kama unaamini unaweza ukapiga makofi. Kama unajua kesho yako sio leo yako, na baada ya kutoka kwenye ibada hii Bwana atakufanya uwe mwingine. Kama unaamini utapita huko na huko, korona haitakufuata, ikafuate nyani kule. Inaacha nyani huko inakuja kwa watu. Hata nyani nao hapana, maana nao ni wanyama Mungu ametupa. Shetani amepanga mpango wa kukupitisha kwenye korona. Mimi leo nataka kukataa. Nataka kumwambia upiti kwenye hiyo korona. Nataka kumwambia hufi kwenye hiyo korona.
Nasikiliza nikwambie, na wewe utakwenda kutubu, kwa sababu njia yake kama umewahi kunung'unika utatubu. Baada ya kutubu, tutaunganisha na kuombea siku ya watu. Wengi hawaitazami vizuri, wengi wana mawazo ambayo sio sahihi. Asubuhi nimewaambia hivi, nataka tukiingia kwenye maombi tuingie, maana leo lazima asubuhi tumeomba na nyinyi lazima muombe hivi. Bahati nzuri nilikuwepo wakati kanisa hili linaanza kujengwa. Tulikuwa na kajengo kamoja katikati tu hapo. Mzee Kaporogo anakumbuka kale kadogo. Tulipomaliza tukaingia kwanza kuabudia. Tumeendelea kujenga mpaka leo, ujenzi haujaisha. Lakini hatujawahi kumwambia Mungu karibu kwenye jengo hili. Tunaombaga tu maombi, lakini hatujawahi kumwambia kwamba hili ni la kwako. Kwani kuingia kwenye nyumba bila kumwambia mwenye nyumba kwamba hii ni ya kwako, kunamfanya aseme ni ya kwangu? Na bahati mbaya hapa tulipo palikuwa mahali pa kusikia watu. Kwa tafsiri ya kiroho ni mahali roho za wafu huwa zinakaa. Utasema namna gani? Kwani Mgerasi alikuwa anakaa wapi Mwangosi? Makaburini. Kwa nini makaburini? Roho za wafu zilikuwa kule. Na ndio maana unaweza ona namna hii. Mnaweza weka mkutano hapo, watu wakaokoka, angalia wanavyoishi, wanarudi nyuma wote. Maanake tunakaliwa na roho ya mapozo. Angalia kitu kingine, tukiwa na kazi yoyote yoyote, tunavyobishana, tunavyorumbana, unajua kitu kinachotukamata? Roho ile ile ya mauti, roho ile ile ya kutupozesha. Unaposema wakfu, unataka kumkabidhi mwenye nyumba awe na uhuru naye. Natamani namna hii kwamba mtu anapoingia pale hahitaji mtu mwingine wa kumwombea, anahitaji aingie hapa, akishakaa hapa ugonjwa wake uondoke. Anapoingia pale hahitaji amweleze mtu nyumbani kwamba mchungaji, tumegombana mimi na mke wangu nyumbani. Sikiliza, akikaa hapa roho wa Mungu ashughulike naye, anapoenda nyumbani awe mwingine. Haileti maana tuje kanisani tuligombana mimi na mama watoto, narudi niko vile vile. Maana yake mahali nilikoenda Mungu hayuko. Shida ni nini? Wakfu. Nieleze jirani yako, sema wakfu. Mweleze tena, sema wakfu. Na bahati mbaya watu wanataka aombe mtu mwingine. Kwa nini aombe mtu mwingine? Wewe unayepaamini hapa, unayesali hapa, ni zamu ya kumwambia Mungu kwamba hapa sio pa mtu. Na ndio maana shetani anaweza kututawala kirahisi. Kwenye Ufunuo anasema hapo mlipo najua kwamba ni kiti cha shetani. Anayesema ni nani? Mungu anajua kwamba ni kiti cha shetani. Kwa nini kiwe kiti cha shetani? Inawezekana hawakumkabidhi Mungu. Njoo tunyunyize damu ya Yesu kila kona, kila eneo, kila mahali. Njoo tunyunyize, njoo tumwambie hapa tunataka kusifu wewe. Wanadamu wawe nje, wewe utukuzwe hapa, wewe ndio uonekanike hapa. Aise, Bwana atatuonekania, Bwana atatusimamia, Bwana atatutetea pamoja na wachungaji wetu, pamoja na wazee wetu wa kanisa tangu wameanza mpaka hivi sasa. Aise, tumwambie Mungu, kanisa letu hatutaki furugu, hatutaki mipasuko, hatutaki sema. Hapa ni mahali patakatifu. Mipasuko nyumbani kwenu. Mambo ya kujivunavuna kwenye madhabahu hapana. Ya kukomeshana kwenye madhabahu hapana, watu wa Mungu. Pengine hamunielewi, hapana. Kwa Mungu kuwe kwa Mungu, kuwe kwa watu wote. Aliyeanza jana kwa kwake, aliyeanza juzi kwa kwake, aliyeanza miaka iliyopita kwa kwake. Kama wakina mzee Mwamboma, samani baba yangu akutaja jina lake, wakisema sisi ndio tulianza nalo, tuwaambie na sisi tumefuata baadaye. Ndio maana kanisa limefanya nini? Limeongezeka kwa sababu pamoja. Tuabudu vizuri kidogo, dakika moja, kila mtu aabudu. Nyewe mnaokaa, kama unaumwa kaa, lakini kama uumwi simama. Na wewe kama unaumwa saa hii tunapoomba utapona saa hizi hizi. Ndio ninyi mnatujaribu saa nyingine. Huna mtoto, huna nini, umekaa unataka nini?
Ni Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Jiachie kwa Mungu na nguvu zinaenda kushuka hapa. Kila mtu amtafute Mungu, tunataka kumwambia Mungu. Ndio.
Wewe ni Mungu
Ndio.
Kufa au kubaki, ungesemaje? Tunaposema njoo tumwabudu Mungu, njoo tuite uwepo wa Mungu, hebu maanisha. Naona wengine bado hawajui kinachoendelea, bado wanaendelea na roho za mazoea za kuingia na kufanya nini na kutoka. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu, nakusihi, hebu onyesha kwa Mungu, mwambie Mungu, jibebe, beba moyo wako, unganisha na Mungu. Tunachotaka kumwambia ni cha vizazi na vizazi. Kwa nini niwe mimi? Na ni mara moja tu, halifanyiki mara nyingi nyingi, ni mara moja tu kwenye msimu wa kanisa, kwenye kizazi ni mara hii moja tu. Na ndio maana nimesema asubuhi, hata eti wanatulazimisha kutoa hela. Ili halikuwa la kutulazimisha kutoa hela, ili lilikuwa ni ya kutoa wenyewe, ili lilikuwa ni la sisi tunataka kupabariki. Twende mama.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Ni Mungu.
Wewe Bwana,
Ndio. Yes.
Unaweza, unaweza,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu na hayuko Mungu zaidi yako, na hata tuko hapa kwa utukufu wako. Ungeliweza kuamua kwamba tusiwepo, hakuna mtu angetuzuia. Tunajua ni kweli Mungu, tumekunung'unikia, tumefanya yasiyopendeza. Maisha yalipokuwa magumu tumenung'unika, tumenung'unika Bwana, tumesema maneno magumu kwenye madhabahu yako. Inawezekana kwenye familia zetu zilipotusumbua tumenung'unika. Inawezekana niko shuleni tulipofeli tumenung'unika. Inawezekana ni kazini tulipokuweko tukanung'unika, walipoturushia mawe yalitupiga hata tukanung'unika. Leo tumekuja kutubu, tumekuja kusema tusamehe, tumekuja kusema tusamehe, tumekuja kusema tusamehe. Ee Baba, tumekuja kusema tusamehe, tumekuja kusema tusamehe pamoja na kanisa hili, tumekuja kusema tusamehe pamoja na wachungaji wetu, tumekuja kusema tusamehe.
Kichwani, kifuani, kifuani, kifuani. Tunakwenda kumwambia Mungu, kama uko ugonjwa utatoka wenyewe, lakini tunachokwenda kumwambia Mungu, tunakwenda kumwambia karibu, uje usimamie wakfu mwenyewe. Nyumba hii ni ya kwako. Ibada ya asubuhi tumetamka hivyo, na ibada ya mchana tunatamka hivyo. Karibu, tumwambie Mungu karibu. Baba, katika jina la Yesu, ninayo sababu ya kukushukuru mbele yetu na kwa kizazi chetu. Liko tendo la kuweka wakfu mahali hapa, na tunajua kabisa tuna historia na eneo hili, lakini wewe Mungu tunakuletea, hujawahi kushindwa. Mahali hapa palikuwa na roho za wafu, mahali hapa palikuwa na roho za upoza, mahali hapa Bwana, madhabahu yako imekutana na miungu mingine. Mungu, tunanyenyekea kwako, na ndio maana tunakuja kwako sisi kama kanisa na watu waliopo hivi Bwana, tunawaleta kwako, na ndio maana wako wanaoumwa vifua, na ndio maana wako wanaoumwa mbavu, na ndio maana wako wanaoumwa miguu. Baba, tunang'oa roho ya mauti, tunang'oa roho ya mauti iliyotanda eneo hili, tunang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunanyunyiza damu yako, tunanyunyiza damu yako, tunanyunyiza damu yako kila kona ya Nzovwe, tunanyunyiza damu yako, tunanyunyiza damu yako. Mapepo achia, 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 achia kwa kila kona, achia ardhi ya eneo hili. Ni la Mungu wetu aliye hai, ni la Mungu wetu aliye hai, ni la Mungu wetu aliye hai. Tunataka e Bwana, watoto wako wanapokuja kubariki, wanapokuja kuomba, wanapokuja kukuabudu, waondoke na baraka, sio na laana. Watoto wetu wasome, watoto wetu wasome, wainue kwa masomo, wainue kwa biashara, wasiwe ombaomba, kwa sababu wamekuja kukuabudu. Yesu Mnazareti, tunapiga kelele kwako, tunapiga kelele kwako, tukiwa tumesalenda, tukiwa tumesalenda, tukiwa tumesalenda kwamba hatuwezi chochote. Madhabahu hii ni yako, hata neno lako linalopita kwenye madhabahu liwe neno la wakati, liwe neno la kuponya, liwe neno la kuokoa vizazi na vizazi. Ndio, ndio, tayari, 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 nguvu zako, nguvu zako za uponyaji, tayari, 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 Baba. Tumekosa na wazazi wetu, tumekosa na wazazi wetu, tumekosa na wazazi wetu, tumekosa na watoto wetu, tumekosa na vijana wetu. Mungu, inua kwaya za eneo hili, inua e Bwana vizazi na vizazi, inua huduma za watu wako vizazi na vizazi, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka, katikati ya miaka, katikati ya miaka. Ndio, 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 tayari, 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 tayari. Mashetani anza kutoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Roho za mapoza anza kuondoka. Tayari, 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 tayari. Baba, asante kwa kuwa utaisimamia. Tumekuachia wewe, heshima na utukufu ni vya kwako. Watoto hawa wanaondoka na baraka, wanaondoka na baraka. Ongeza makofi, wanaondoka